Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutukue fursa kama hini kumshukuru tena kutufikisha katika masiku matukufu kama haya. Ni wengi waliokuwa wakiyahuisha kwa namna itakiwavyo, wakiyafanyia ibada kwa namna itakiwavyo. Leo wafathumul mania, Mwenyezi Mungu amewakhtari, hawakuyapata masiku kama haya. Mwenyezi Mungu atawatakabalia yale masiku walioyapata na awaungie ungie zile kasoro walozifanya katika masiku kama haya. Na mimi na wewe, sikuwa ni mahodari, sikuwa ni watu bora, sikuwa tuna amali nyingi, sikuwa twastahiki, la, ni kuwa wakati wetu hauyafika. Tumefikia nia yetu katika masiku kama haya. Tuna nia gani? Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kufanya kila mazuri na atuafikie kuata kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu ya sisi kukusanyika katika kipindi kama hichi, ndugu zetu wa Tisona, Mwenyezi Mungu na wao awabarikie, awatengezee mambo yao, awapambie mambo yao, awafanishie mambo yao, awape ulimwengu wao ambao ni muawana wa akhira yao, na awape akhira yao ambao ndio makusudiwa yao. Na kila mwenye kuchangia katika kheri kama hizi Mwenyezi Mungu naye atamtakabalia, amjalie ni sadaqatun jaria kwake yeye na wazee wake na wanawe na familia yake yote insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ni adduau wa shurutu, umuhimu wa dua na sharti zake. Kwa kuwa tuko katika mwezi mtakatifu, masiku matakatifu, nyakati muhimu, tumeonelea tuelezee jambo kama hili la dua. Dua ni kitu muhimu sana, na kama hadithi iliyopokewa katika Musnad ya Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, laisa shay'un akrama inda Allahi ta'ala min ad-du'a, hakuna kitu kitukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama dua. Hakuna kitu kitukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama dua. Na imekuja katika Masabihi Sunna hadithi aliyoipokea Anas bin Malik ambayo iko katika Sunan Tirmidhi, ad-duau mukhul ibada, dua ndiyo duhu. Kwenye mfupa ndani huwa kuna kama mafuta yale, ukikosa we mwanadamu mifupa huwa haina maana. Yale ndio yafanya mifupa ibakie iwe na uwezo. Sasa dua ndiyo krimu ya ibada zote, kwa maana ibada Ibada krimu yake, ibada zote, si swala, si zaka, si swaumu, si hija, si ibada hizi ni ibadatu ataabudia, hata ibadatu shaairia, kuamiliana na watu uzuri, kusaidia maskini, kuelewana na jirani, kujizuilia na kutomuudhi mtu, kustahamili maudhiko, zote zataka dua, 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 ili Mola kuwafikia katika hilo. Kwa mfumo kama hunu wa kuelezea dua ndio krimu ya ibada zote, pengine lije suala, basi kwa nini tukatagua wakati kama hunu, siku kama hizi, mwezi kama hunu kuelezea masala ya dua? Kawaida katika minasaba yoyote, katika season zozote za Kiislamu, watu hugawanyikana mapote mawili. Kuna pote, yani wagawanyikana group mbili. Kuna grupu ambalo ndio pote, wao huamini dua imanan mutlaqan min duni shurut, kusema kwamba hakuna kama dua bila sharti zozote. Kuna na pote yunkiruhu bighairi ilmin au la yualliqu alayhi kabiran ahamia. Kuna wengine hata hawaoni kuna umuhimu, hupita zile saa za kuomba asiombe, huja misimu ya kuomba asiombe, haipi priority kubwa sana, au hajali kabisa. Na yatakiwa tuelewe kwamba kuna umuhimu sana kama tutakavyokuelezea katika hii aya aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituelezea umuhimu wa dua. Tuisikilizeni. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara aya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu, kabla sijaingia kuifasiri hii ni aya, wanazuoni watuambia mpangilio wa aya za Qur'ani ni tauqifia, haikuja tu, yani tauqifia maana Mtume swalla sallam alisema hii iwekeni baada hii, hii iwekeni baada hii. Aya kama hii ni tukiiangalia ya 186, aya ya nyuma yake 185 ni aya ya kuelezea masala ya Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra, mpaka mwisho wa aya. Kuna munasaba gani baina aya iliyotangulia na aya kama hini? Na hapa kidogo nitatukua muda sana kuielezea pengine hii aya wa idha sa'alaka ibadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama atuelezea kwamba wewe mwanadamu ulipokuwa uko ndani ya Ramadhani ukafunga ukapata utamu wa kufunga, uliokuwa ndani ya ibada ukapata utamu wa ndani ya ibada. Kwa hiyo ndo sisi tukachagua kwamba siku kama hizi wengi wetu, inshallah Mungu atujalie we ni sote, huwa twapenda kufunga. Kwa hiyo ikiwa twapenda kufunga, Mwenyezi Mungu alipoelezea masala ya kufunga, baada yake tu ndo aliiteremsha aya hii, ndio iliyekuwa aya hii ni wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Kwa hiyo wewe mwanadamu umetoka kwenye swaumu, umepata safaa atawia, roho yako imekuwa safi, huna kinyongo na watu, umeekelea kwenye ibada kisawasawa. Kwa hiyo wewe waekelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maadamu umeekelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu akwambia, basi Na mimi nakwambia ukitaka kuniomba ni fanya kadhaa kadhaa kadhaa, niombe mimi kwa ndia hizi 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 hizi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia thalathatu la turaddu da'watahum, watu watatu dua zao haziregeshwi, kwa maana wakiomba lazima zijibiwe. Ila tutakuja kukuelezea kujibiwa maana yake ni nini, lakini kuna dua hazikupewa guarantee kwamba zitajibiwa, na hapa tutaiona katika hii aya kwamba saa ingine mwanadamu huweza akaomba akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye kwa mtazamo wake uliokuwa mpungufu akaweza kusema mimi sikujibiwa. Haiwezekani. Ukitimiza hizi sharuti tutakazokuzielezea katika hii aya, Mwenyezi Mungu asikujibu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu watatu dua zao hujibiwa, haziregeshwi, manake dua zao ni 100% kutakabaliwa. Mtu wa kwanza akatwambia ni aswaimu hatta yaftur au hatta yuftira, ni anayefunga mpaka amalize zile funga zake. Wanazuoni maneno yuftira manake mpaka afike siku za kumaliza kufunga. Wengine wakatuambia hata yuftira, mpaka afungue muadhini, lakini kauli yenye nguvu ni mpaka amalize Ramadhani nzima. Wewe ukiomba siku hizi 10 ukiwa umetiania kufunga siku zote tisia hizi, basi siku zote wewe wajibiwa dua. Dua yako mwenye kujibiwa. Una haja zako, una matlaba yako, una maombi yako, funga hizi siku umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal imamu al-adil, mtu wa pili ni imamu ambaye kwamba ni mwadilifu, yuwasimama na haki, hadhulumu, hanyanyasi, hapokonyi kiongozi yoyote, kiongozi yoyote, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa kabila, kiongozi ndani ya nyumba, kiongozi wa familia, kiongozi wa kampuni, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa mji, kiongozi wa kaunti, ni kiongozi wa nchi. Ukiwa mwadilifu, basi dua yako hairudishwi. Wa da'watul madhlum, na dua alodhulumiwa, dua alodhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairudishi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Muadh juu la kuwa, sikiliza ndugu yangu, usidhulumu mtu. Sikiliza ndugu yangu, usidhulumu mtu. Na tahadhari, ukimdhulumu mtu akwambia nimekuatia Mungu. Tahadhari, tahadhari. Maana yake nimeondosha ile faili katika mahakama ya duniani, nimeipeleka katika mahakama ya mbinguni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena dua ya alodhulumiwa mimi siirudishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ampa wasia Muadh. Muadh bin Jabal ni sahaba mtukufu, ni sahaba alopata opportunity ya kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila ya kuwa yeye aliwahi kumwambia Mtume neno kama hilo. Mtume alimwambia Muadh, ya Muadh inni uhibbuk. Ya salam. E Muadh, mimi nakupenda. Ya salam. Bakhti yake Muadh. Wajua kama Muadh alimwambia ya Rasulullah inni uhibbuk, na Mtume akamwambia wa inni uhibbuk, na mimi pia nakupenda. La, Mtume swalla sallam yeye mwenyewe ndo aloanza kumwambia. Wajua I love you too si kama I love you, I miss you too si kama I miss you. Anayeanza kukwambia I love you, anayeanza kukwambia nakupenda, hoyo ameshindwa kustahamili. Ama wewe umejibu, yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa si kweli, yaweza kuwa nijibu limekulazimisha huna budi nalo, yaweza kuwa ulikuwa watamani na wewe umwambie. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia ya Muadh inni uhibbuk, mimi nakupenda. Subhanallah.
Masha Allah, tabarakallah, bakhti yake Muadh. Lakini huyu huyu Muadh alopendwa na Mtume mpaka Mtume swalla sallam akashindwa kustahimili mapenzi yake juu ya Muadh, akamwambia mimi nakupenda. Alimpa wasia, akamwambia wattaqi da'watal madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, hakika hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainahu, haina baina, hakuna katikati baina ya dua ya mwenye kudhulumiwa wa baina Allahi hijab, na baina ya Mwenyezi Mungu kizuizi chochote. Manake yenda perfect, yenda direct. Kwa maana nyingine, dua ya mwenye kudhulumiwa haina kitu ambacho chaweza kustopisha. Na ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anena, la ansuranna al-madhluma walau ba'da hinin, ntamnusuru ni mnusuru anayedhulumiwa hata kama ni baada ya muda gani, iko siku ntamnusuru. Ogopa ndugu yangu kumdhulumu mwenzako, haswa masiku kama haya. Kama umemdhulumu mtu, muombe msamaha. Kama umempokonya mtu, mregeshee haki yake. Kama umemnyang'anya mtu, mpe mwenyewe uliomnyang'anya. Masiku matukufu, asije akainua mikono, au mwambie nisubiria mpaka nitakapokuwa na uwezo nikuregeshee. Lakini hatari asikuinulie mikono na masiku matukufu kama haya. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, la ansuranna almadhluma walau kana kafira, ntamnusuru mwenye kudhulumiwa hata kama nkafiri. Hata kama nkafiri ukimdhulumu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi atamnusuru. Haangalii wewe kwamba wewe Muislamu ati ule nkafiri. Dhulma ni mbaya, haikuruhusiwa kudhulumu mtu yoyote. Na akatukua ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hatoingia peponi ambaye astahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa mtu anayestahiki motoni mpaka amregeshe dhulma yake. Huyu khalasi mwa kwenda motoni na huyu khalasi mwa kwenda peponi, lakini maadamu ana dhulma huwezi kuingia peponi, hata kama ile dhulma ni ya mtu ambaye kwamba amestahiki, yani imemlazimu, hana ndia kuingia peponi, ni kuingia motoni moja kwa moja, lakini maadamu umemdhulumu hutoingizwa wewe peponi mpaka umregeshe dhulma yake siku ya Kiyama. Na hakuna jingine, thawabu zako hazimfai, hubidi madhambi yake upunguziwe wewe. Subhanallah, yeye amezini, yeye amekunwa tembo, yeye amenyang'anya, yeye amepokonya, yeye ameshirikisha. Wapewa wewe dhambi ambayo ulikuwa uketizie msikitini siku zote, lakini kumbe ulitukua haki yake, kumbe ulimpokonya ardhi, kumbe ulimnyanyasa, kumbe ulimvundia heshima, kumbe ulimvundia cheo chake. Tuogopeni kudhulumu. Sasa Mtume swalla sallam atuambia, wa da'watul madhlum yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamami wa tuftahu laha abwabu sama, huinuliwa yula mawingu na ikafunguliwa milango yake ya mbingu. Wa yaqulu rabb, na Mwenyezi Mungu hunena, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru hata baada muda gani. Kwa hiyo tujiulize sasa, mimi na wewe tumedhulumiwa? Manake tumedhulumiwa, dua zetu hazirudishwi. Hatujadhulumiwa. Mimi na wewe ni imamun adil, ni kiongozi? La, sisi si viongozi. Iliyobakia ni da'watu saim. Hatuna dua ila tufunge tupate guarantee ya kujibiwa dua. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha sa'alaka ibadi. Kilmat sa'ala katika Qur'ani, au kwa ufupi madatu sa'ala. Sa'ala ni kukuuliza wewe. Katika Qur'ani utapata imekuya siku zote jawabu lake huja kwa kilma qul. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun. Suratul Baqara aya 219. Yasalunaka anil khamri, Qul imekuja kwa jawabu ya qul, nena we Muhammad. Wayasalunaka madha yunfiqun qulil afu, Suratul Baqara aya 200 tena na 19. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin, Suratul Baqara aya 215. Kwa hiyo utapata kila yasalunaka jawabu lake huja qul, ila aya moya jawabu lake limekuja faqul. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Nini tofauti hii katika surati Taha? Nini tofauti? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuelezea yasalunaka anil khamri, manake ni suala wamekuuliza tayari, ushaulizwa, basi nena jawabu lake hilo. Yasalunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin, jawabu lake ni hilo. Watowe kitu gani? Waambie mtakachokitoa chochote katika khairi, basi ni kadhaa kadhaa kadhaa. Kadhalika wayasalunaka madha yunfiqun, watakuuliza watowe kitu gani? Qulil afu, msamaha ndo kitu bora cha kukitoa mwanadamu. Zote zimekuja qul, lakini ilipokuja masala wayasalunaka anil jibali, ni maana wewe hujaulizwa, lakini utaulizwa suala kama hilo, basi wewe wajibu. Wakikuuliza haya na haya majabali yatakuwa vipi siku ya Kiyama, faqul yansifuha rabbi, atayafuta, atayaondosha nasfa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponena faqul yansifuha rabbi nasfa, alimwambia faqul, kwa maana ni suala halijaulizwa, lakini utakuja kuulizwa. Ukiulizwa jawabu lake ndio hilo. Lakini sisi tuko katika aya, ndani yake pia kuna suala, lakini jawabu lake hakuambiwa mtume wajibu. Mimi nakupa jawabu. Subhanallah. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Mwenyezi Mungu hakumwambia faqul inni qaribun, bal au qul inni qaribun. Kwa nini asimwambie qul inni qaribun? Kwa sababu akikwambia, ukiulizwa waambie, umeweka gapo, umerefusha. Lakini wakikuuliza mimi niko karibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa jawabu katika aya kama hii direct. Hakumwambia mtume wajibu. Yeye mwenyewe ajibu. We Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaulizwa na waja kukuuliza, kama ilivyokuja katika kiswa cha hichi cha aya kama hini, walimuuliza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqaribun rabbuka fanunajihi, je, Mola wako uko karibu tunong'one na yeye? Kunong'ona ni kuzungumza na mtu kwa sauti ya chini. Kiswahili ukimwambia mtu ndo tunong'one, manake ndo tuzungumze as a privacy, mimi na wewe tuzungumze kwa sauti ndogo, kwa sauti ya upole. Humwambii ndo tuzungumze. Kuzungumza yawezekana mazungumzo yahitajika sauti kali, mazungumzo yahitajika hili na hili, lakini kunong'ona haiwezekani kuzungumza mtu watatu awasikie, yatakiwa nyinyi wawili tu musikiane. Sasa je, Mola wako uko karibu tuweze kuzungumza naye kwa sauti ndogo? Ambaidun fanunadi, au yuko mbali tumuite? Ahitaji kuitwa e Mungu e, au yuko karibu tuweze kuzungumza ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kawaida siku zote adatul baidi an yunada, aliokuwa mbali atakaitwe. Amma alqaribu fayunaja, ama aliokuwa karibu tu bas, namna gani mke wangu, namna gani? Yani watumia sauti ya chini kwa sababu yuko karibu, lakini uko mbali ukitumia sauti ya chini atakwambia bwana, mimi sikusikii, inua sauti, kwa sababu yuko mbali. Lakini aliokuwa karibu ukiinua sauti kwambia bwana, mimi niko hapa tu, anipigia kelele kama niko mbali, Kawaida aliokuwa karibu yataka unong'one na yeye, yani uzungumze na yeye kwa sauti ndogo, ama aliyoko mbali yatakiwa uzungumze na yeye kwa sauti kubwa. Sasa je, huyu Mola wako yuko mbali tuzungumze naye kwa sauti kubwa, au yuko karibu tuzungumze naye sauti ndogo? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya, hakumwambia qul, amemwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokukuuliza wewe waja wako kunihusu mimi, kutakujua niko na wao mbali au niko na wao karibu, fa inni qaribun, mimi niko karibu. Sasa faida ya ukaribu hunu kwetu sisi ina faida gani? Mwenyezi Mungu anena ukaribu hunu, ujibu da'wata dai, najibu mwitiko wa anayeniita, idha daani, lakini akiwa ataniita mimi. Ndipo akatwambia ujibu da'wata dai, lakini kwa sharti hini, sharti ambazo zinalazimika, idha daani. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ametuambia wa idha sa'alaka ibadi anni. Kuna wakati tuliwahi kueleza maelezo ya aya hii, tukazungumzia makosa ya hini ye. Hini ni ye ya ul mutakallim. Mimi niliwahi kunena ya un nisba, na ya un nisba haiji namna hii, na ya un nisba huja katika Qurashiyun, Hashimiyun, Lamawiyun, Makiyun, Madaniyun. Hizi ndio yaitwa ya un nisba, kuinasibisha kitu. Hini ni ya almutakallim, ibadi, kitabi. Wa idha sa'alaka ibadi. Na hapa tujue kwamba kuna tofauti baina ya abid na ibad. Mufradi wake wote ni abdun. Mufradi wa abid na ibad, yani hini ni jamu ya abd, abid na ibad. Lakini kila aliyoko ardhini ni abidun lillah. Kila aliyoko ardhini, nitakwambia ni vipi ni abidu lillah, lakini sio kwamba kila aliyoko ardhini ni ibada lillah. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokutuelezea tofauti yake. Tufahamu kuna tofauti baina ya abid na ibad. Kila aliyoko ardhini ni abidu lillah. Nini maana ya abid? Abid ni waja ambao kwamba yuqharuna fil wujudi kaghairihim bi ashya, hulazimishwa kama wengineo. Huyu huzaliwa na huyu akazaliwa, huyu hufa na huyu akafa, huyu hushikwa na ndaa na huyu akashikwa na ndaa. Lakini hunaka man yakhtaruna tamarruda ala alhaq, kuna wengine wao wenyewe walitagua kuwa hawataki kusikiliza, hawataki kufuata, lakini hawa ndio abidi. Abid ni kila mja, sote ni abid, lakini hukutoa katika gurupu la abid ukaja kwenye ibad. Tofauti yake ni nini? Kwamba abid ni yule aloamua kubakia katika atamarudi. Hataki kusikiliza, hataki kufuata, hataki kutii. Kile aloambiwa fanya hakifanyi, kile aloambiwa usifanye hukifanya. Ama ibad ni wale walotagua wao wenyewe kufuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mambo. Utawakuta wale ibad munqaduna ma'al jamii fi anin fi anna wahidan la yatahakamu mata yulad, wao hufuata yula kuwa mtu wakati wa kuzaliwa hawezi kunena mimi nitaka hivi nitaka hivi nitaka hivi nitaka hivi, lakini wala hawezi kutagua mimi lini nataka kuzaliwa, Nitakanzaliwa na kabila gani, nitakanzaliwa na watu gani, nitakanzaliwa nchi gani, wala kufa mimi nitaka nife wapi, nife mahala wala apatikane kwa ndia gani. Lakini ibadullah wao hutofautiana kwamba amri ambao kwamba ameijalia Mwenyezi Mungu kwa wao ndani yake ni ikhtiyar, wakanena naam ya Rabbi, sahih, wewe umetujalia sisi tuna ikhtiyari, tukitaka tuswali, tukitaka tusiswali, tukitaka tufunge, tukitaka tusifunge, tukitaka tuseme kweli, tukitaka tusiseme kweli, tukitaka tuzini, tukitaka tusizini, tukitaka tupokonye, tusipotaka tusipokonye. Lakini sisi ya Rabbi tumetagua manhaji yako, wala hatukuwata matamanio yetu yakatupelekesha yatakavyo yeye. Tulifanya matamanio yetu tabaan lima jaa bihi Sayyidina Muhammad, ni yenye kufuata kwa kila alokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ulionena fanya kitu kadhaa, wala usifanye kitu kadhaa, na sisi tukakubali huku kukalifishwa. Na kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukwambia wewe fanya hichi kitu ila kuna maslahi ndani yake, yani kwa silihi ya kuna uwezekano, kuna possibility kwa kile alichokwambia kifanye, kwamba waweza kukifanya na waweza usikifanye. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia aqimu salata wa atu zakata, ni maana kwamba mwaweza kuswali na mwaweza msiswali. Hakuna jambo lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu ikawa huna choice ndani yake. Jambo lolote utaona tuloamrishwa tuna uwezo wa kulifanya na kutolifanya, na jambo lolote tulokatazwa twaweza kukatazika na twaweza tusikatazike. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie la takrabu salata wa antum sukara, ila kwamba mwaweza mukanwa pombe na mkaswali, lakini ukiwa hutofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la yaghtab ba'dhukum ba'dha, msisengenyane, kwamba mukitaka mwaweza kusengenya, musipotaka mwaweza musisengenye. Ukifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba amekwambia musisengenye, hutosengenya. Ukiwa na tamarudi, kutotii, kutosikiliza, utasengenya. Kwa hiyo hakuna maamrisho yoyote ila katika yale maamrisho kuna possibility, kuna uwezekano wa kuweza mwanadamu kufanya na kutofanya. Hakuna makatazo yoyote aliyotukataza Mwenyezi Mungu ila utakuta ndani yake kuna uwezekano wa kufanya na kutofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni kwa kile tuliowaruzuku, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na wakati wa kufa. Kwa sababu gani? Akifikiwa fayaqula rabbi laula akhartani, mbona hukunipa na mimi time? Kwa nini? Ila ajalin qaribin, mpaka ukaniongezea muda kidogo. Wataka kufanya nini una muda? Fa asadaka, ndio nipate kutoa. Ulipoambiwa toa, kulikuwa kuna uwezekano waweza kutoa, ukasema sam'an wa ta'an ya Rabbi, mimi nasikiliza na natii amri yako. Wataka mimi nitoe, mimi natoa. Wataka mimi nisaidie, mimi nasaidia. Wataka mimi nisitete, mimi sitete. Wataka mimi nisipokonye, mimi sipokonye. Wataka mimi nisisengenye, mimi sisengenye. Ingawa mimi nina uweza, wewe umeniambia tu usisengenye, mimi nina uwezo wa kusengenya na kutosengenya, lakini mimi nimesikiliza wewe mwito wako ya Rabbi uliponena tusisengenye, tusigombane, tusidhulumiane, tusivundiane heshima, nikayasikiliza. Kwa hiyo, kwa maana mwanadamu huwa ana freedom ya kufanya lile aloambiwa fanya, ana na freedom ya kutofanya lile aloambiwa fanya. Kadhalika ana freedom ya kukataa lile aloambiwa usifanye na kulifanya lile aloambiwa usifanye. Kwa hiyo tutapata kuna mantika yaitwa mantiqatul ikhtiyar almubah, kuchoose, ambao kwamba tumepewa freedom katika kuchoose. Ni mimi na wewe choice, kuchoose kwetu, tutachagua kitu gani? Je, tutataua kinachostahiki au tutatagua ambacho hakistahiki? Tutatagua kifaacho au tutatagua ambacho hakifai? Sisi tuna mantiqatu ikhtiyari.
Wa ikhtiyarun baqiya laka an taf'alahu au alla taf'alahu. Ikhtiyari siku zote hubakia kwamba ima fanya au usifanye. Kwa hiyo wale yule ambaye kwamba akhadha al-ikhtiyara wa qala ya rabbi anta wahabtani al-ikhtiyara, yule ambaye kwamba yeye alitagua ikhtiyari akamwambia, e Mola, wewe ndio umenipa mimi kuchagua, umenipa choice, niangalie nifanye au nisifanye, lakini mimi nimeata, nimekuatia wewe ulionipa mimi ikhtiyari kwamba niilekeze ikhtiyari yangu katika kila lile ambalo kwamba wewe wapenda. Na ndio tukaambiwa idha aradta an takhtara fa alayka an takhtara alla takhtara watruk al-ikhtiyara lilwahid al-qahhar. Sikiliza tena hii ibara, idha aradta an takhtara fa alayka an takhtara alla takhtara watruk al-ikhtiyara lilwahid al-qahhar. Ukitaka kuchagua basi jilazimishe uchague kutochagua na uwate uchaguzi ya kuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwambie ya Rabbi, mimi umenipa ruhusa nichague nitakacho. Nataka kuwa mwema nichague mimi, nataka kuwa mbaya ni chaguo langu, lakini mimi ya Rabbi sina chaguo ila lile chaguo ulionichagulia wewe ya Rabbi. Lile chaguo ulionichagulia wewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo chaguo nilolichagua mimi. Ana saatanazalu an ikhtiyarin, mimi najiteremsha na kila choice zangu, nataka choice yako ya Rabbi. Mimi si choose ila kile ulionichagulia wewe ya Rabbi. Hapa ndipo utapata tofauti ya abid na ibad, kwamba al-ibad ni wale ambao kwamba walitukua ile nafasi, ile gap, ile space ya kuchagua walopewa na Mwenyezi Mungu, wakawa hawatochagua ila lile walochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia man shaa falyumin inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza hu mwanadamu njia, tumemuongoza. Hii ni njia ya haki, hii ni njia ya batili, hii ni njia ya mema na hii ni njia ya mabaya. Imma shakiran, imma yeye ashukuru kwa kufuata ile njia iliyokuwa sawa, wa imma kafura, au anene mimi sitaki njia sawa, atague njia mbaya ya ukafiri. Kwa hiyo wale waja wema walimwambia Mwenyezi Mungu, wa in kuntu mukhtaran, ikiwa mimi ni mwenye kuchagua, illa annani amantuka ala nafsi, mimi nimekuamini wewe juu ya nafsi yangu, kwa hiyo mimi siwezi kutagua ila kile ulionitagulia wewe, kwa sababu nakuamini. Na siku zote mtu ukimwamini akikwambia bwana kuna kadhaa kadhaa kadhaa, wewe nitagulia wewe, mimi ile utakachonichagulia wewe mume wangu, utakachonitagulia wewe mke wangu, mimi nimeridhika. Nini? Umemwamini. Nini Sasa waja wema hawana chaguo ila lile alilochaguliwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wao hawachagui ila lilochaguliwa na Mungu. Ya Rabbi, wewe umechagua lipi? Mimi nimechagua nataka mufanye kadhaa, muwe kadhaa kadhaa kadhaa. Ya Rabbi, hiyo ndio ikhtiyari yetu. Hata kama wewe umetupa ruhusa, umetupa freedom katika kuchagua, sisi hatuchagui ila ulotuchagulia wewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja kama hawa ambao kwamba ni ibadi waliochagua lile lilochaguliwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, akawasifu akawaambiaje? Wa ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wakawa waja wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ni waja, chaguo lao ni chaguo alolichagua Mwenyezi Mungu. Hawapendi ila wapendalo Mwenyezi Mungu, hawalizungumzi ila likubaliwao na Mwenyezi Mungu, hawatazami ila lipendwalo na Mwenyezi Mungu, hawasikilizi ila limridhishalo Mwenyezi Mungu, hawasaidii ila kipendwacho na Mwenyezi Mungu, hawanyimi ila kikataliwacho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, mpaka mwisho wa aya walladhina bituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hawa waja alipowachagua, kwa sababu wao walimchagua Mwenyezi Mungu. Kumchagua Mwenyezi Mungu ni vipi? Kuchagua mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuchagua mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawapa protection kwamba nyinyi maadamu mumechagua choice yangu mimi, maadamu mmechagua mambo yangu mimi, basi namwambia Ibilisi, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Kuna ibad, sio abid. Abid shetani atawapoteza, ibad shetani hakupotezi. Kwa hiyo wewe jiangalie, ni uko katika abid au ibad. Ukijiona wewe ni ibad, ujue shetani hakupotezi. Ndio wale Mwenyezi Mungu amenena, wa idha sa'alaka ibadi anni, kwa sababu ibad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu sifa yao ni kwamba laisa laka alaihim sultanun, huna uwezo, huna utawala juu ya wao, huna uwapekeleshaji, huna kontrakti zao, huwawezi kuwafikia. Kwa sababu gani? Hum ibadi, ni waja wangu. Wamekuwaje ni waja wangu? Kwani hawa wengine si waja wako? Hawa wengine si ibadak, hawa wengine si ibadullah, ni abidullah. Kuna abid na ibad. Kwa hiyo utaona ashaitanu hawana sultan ala ibadillah, lakini ana sultan ala abidillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani huwezaje kuwaingilia abid? Kwa sababu wale abid ikhtiyari yao sio ile ikhtiyari aliyoitaka Mwenyezi Mungu, hawakutagua mambo ya Mwenyezi Mungu, wakapotea kwenye ile ikhtiyari, shetani akawapata mambo kama hapo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antum adlaltum ibadi, muliwapoteza wale waja wangu katika njia ya haki mpaka wakatoka katika uibadi wakabakia katika abidi. Ama siku ya Kiyama la yujadu ikhtiyar wa yasiru lkulla ibadan. Kiyama hakuna baina abid na ibadi. Kiyama sote tutakuwa ni ibadi kwa sababu hakuna tena ikhtiyar. Hata makafiri watakuwa ni ibadi. Kwa sababu gani? Hana tena kutagua. Kutagua ilikuwa ni hapa, hoko hakuna tena kutagua. Kwa hiyo madhumuni ya maelezo yote haya, wewe umo kwenye aya hini au humo, Mwenyezi Mungu atuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Na mimi kwa maana wale waja, falibadu alladhina iltazamu lillahi bilmanhaji limani lan yasalu llaha illa bishaiin la yatanafa maa limani wa takalifihi. Wale waja ambao kwamba waja kama hao wamejilazimisha manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya imani ya kisawasawa, ni wale ambao kwamba hawamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kitu ambacho kwamba hakipingani na ile imani, wala hakipingani na kitu ambacho kwamba ni katika takalifu. Huwezi utumsikia kumwambia ya Rabbi niondoshee swaumu, ya Rabbi niondoshee kuswali, haiwezekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anena, ikiwa wewe ni katika ibad, umefuata manhaji yangu vile nitakavyo mimi, umetaua lile nilolichagua mimi, basi wataka kujua mimi niko wapi, niko distance gani baina yangu mimi na wewe, na kazi yangu ni nini? Fa inni qaribun, mimi niko karibu. Kazi yangu ujibu da'wata dai, hujibu dua ya ule mwenye kuomba, lakini idha daani, akiniomba mimi. Lakini dua siku zote yatakiwa jawabu, ombi yatakiwa majibu. Umwambie bwana, sasa tutakwenda twende menyama kima bana, nijibu bwana, mimi ukuuliza wewe. Sasa kawaida ukimuomba mtu kitu huwa watakajibu. Walillahi almathalul a'la, na sisi twamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atuambia mukitaka niwajibu falyastajibu li, basi na wewe falyastajibu li, Na nyinyi nijibuni mimi kwa nia atakayo. Wewe wataka mimi nikujibu? Nijibu na mimi nitakayo. Mimi kuna mambo mmetaka kwako wewe, je, wayafuata? Je, wayafanya? Je, wayatekeleza? Fastajib lahu in kunta tuhibbu an yastajiba Allahu lak, mjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa na wewe wataka yeye akujibu. Adai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hakuiata kunena wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai peke yake. Mpaka kama nena ujibu da'wata dai, mimi najibu dua ya mwenye kuomba, awe ataomba popote, ataomba mizimu, ataomba mashetani, ataomba masanamu, idha daani, mpaka awe ataniomba mimi. Manake kuomba aombe mimi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia katika sura Al-A'raf, innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amthalukum, wale muwaombao wasokuwa Mwenyezi Mungu ni ibad. Na hapa itakaifahamu kuna kumuomba mtu asokuwa Mwenyezi Mungu, kumuomba yeye kwamba yeye ndio Mwenyezi Mungu, kuna na kumuomba akuombee kwa Mwenyezi Mungu. Jamanini, haya masala ni tofauti, tusifananishe anayetawasali na anayeomba. Wale makafiri walikuwa hawatawasali. Kafiri hamuombi Lata wala Uzza kwamba niombee kwa Mungu. Na tusitukue aya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilayhi zulfa, walikiwaabudu. Hakuna Muislamu anayemwabudu maiti, hakuna na yoyote. Wengine kukwambia sasa wewe wamuomba maiti, maiti atakufa nini? Anaitakidi kwamba hai hunufaisha ni shirki, kwa sababu la nafia wala dhara illa Allah, hakuna weza kukunufaisha wala haweza kukudhuru ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutupa imani thabiti alielezea kuhusu wale waganga, akatwambiaje? Wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Manake usimwogope yeye, we muogope huyu tu. Idhini hutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpa idhini, mdhuru hoyo upate uingie motoni. Si yeye aweza kukudhuru bila idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtu atakao kuitakidi kwamba alokuwa hai aweza kuninufaisha, alokufa hawezi kuninufaisha, ila itakuwa hiyo ndio ainu shirki. Maiti hanufaishi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, alokuwa hai hanufaishi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kumuomba alokuwa hai niombee na kumuomba alokuwa maiti niombee ni sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ukimuomba huyu, ila unene wewe kwamba maiti hawana, Mwenyezi Mungu amewaondeshea, hawana mazungumzo wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Khalas, mtu akifa hakuna alaka yoyote baina yake yeye na Mungu. Na hii ni kinyume na itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, bali katika hadithi kwamba wale maiti huoneshwa zile amali, wakawaambia wakiziona njema humhimidi Mwenyezi Mungu, wakiona mbaya humwambia Allahumma la tumithum hatta tahdihim kama hadaitana, e Mola usiwafishe wao ila uwaongoze kama ulivyotuongoza sisi. Na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia hakuna Muislamu yoyote atakayekupita katika kaburi la Muislamu yoyote akamsalimia ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humrudisha ule Muislamu roho yake akamjibu, wayastanisu bihi in kana yaarifuhu, badala ya kukujibu salamu si tu na hufurahika na wewe ikiwa alikuwa hakujua. Ah, mtoto wangu leo amekuja kunisalimia, rafiki yangu amekuja kunisalimia, shekhe langu amekuja kunisalimia, mke wangu amekuja kunisalimia, mume wangu amekuja kunisalimia. Sasa ikiwa maiti aweza kukujibu wewe, kwa nini asiweze kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Jamanini, tusitukue ibada, tusitukue aya za makafiri tukawaekea Waislamu, ni makosa.
Hawa itikadi yao kwa masanamu ni itikadi kwamba ni waungu. Hakuna Muislamu anaitakidi kwa maiti kwamba ni Mungu, na akiwa anaitakidi hiyo ni shirki. Kabla hujamhukumu muulize, we huyu amuomba kama nani? Mimi namuomba aniombee, simuombi yeye, namuomba yeye aniombee. Au naomba kwa amali zake njema. Amali hazifi, amali hazifi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekea wazi hapo, atuambiaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza wewe waja wangu kunihusu mimi, wataka kujua mimi na wao niko vipi? Fa inni qarib, mimi na wao niko karibu sana. Kazi yangu ujibu da'wata da'i, hujibu dua ya mwenye kuniomba, lakini idha daani, akiniomba mimi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alitukana wale wenye kuomba masanamu, akawaambia in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, hata mkiwaomba hawasikii kamwe dua yenu. Hakuna Muislamu anaitakidi kuwa maiti hasikii. Au maiti kuna aina mbili, kuna wale ambao kwamba ni summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Kuna maiti hawasikii kwa sababu yani hawasikii tena, shikio lao halisikii tena kheri, kwamba hasikii tena kheri, hata ukamwambia manake haimnufaishi ile kheri. Sasa kama Mwenyezi Mungu atulekeza katika hii aya, mimi kazi yangu ujibu da'wata da'i akiwa idha daani, kwa sharti ya kwanza aniombe mimi, kwamba mimi ndo nimuweza mwenye kumjibu, na uwezo wa kumtekelezea, na uwezo wa kumkinga, na uwezo wa kumuondoshea. Ya Rabbi, na sisi twakuomba wewe kwa masiku matukufu kama haya, Ya Rabbi, utuongoze ndia njema, utuepushie kila mabaya, utupozee wagonjwa wetu, utuondoshee hili janga, utukidhie haja zetu ya Rabbi. Idha daani, akiniomba mimi, ama akimuomba mwingine asokuwa na uwezo wa kumtekelezea, Mwenyezi Mungu kama akwambia, fallahu laisa mas'ulan an ijabati da'watihi, Mwenyezi Mungu hatokuwa responsible, hatokuwa na jukumu la kukujibu kwa sababu wewe hujamuomba yeye. Kwa hiyo mwanzo hakikisha umemuomba yeye kabla hujamuomba yeye, na haiwezekani kumuomba asokuwa yeye ikiwa wewe ni ibadi min ibadihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakunena abid, ibad, wale waja ambao kwamba wao wame stick, wanastikama katika kunitii mimi, katika kufuata maamrisho yangu, katika kuepuka makatazo yangu. Wakikuuliza kuhusu mimi, basi waambie kazi yangu mimi ujibu da'wata da'i, niko karibu, ujibu da'wata da'i, hujibu dua ya mwenye kuniomba, lakini idha daani, akiwa ataniomba mimi. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufundisha sisi kwamba saa ingine mwanadamu henda akaomba maombi yasokuwa yasotakikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza kwamba mwanadamu ajiombea mazuri kwa nafsi yake, lakini hawezi kuyaelezea ni yapi, kwa sababu wewe weza kukiangalia kitu ukaona kheri, mimi ni kuwa nacho hichi kitu ni kheri sana, mimi na mimi nikiwa mbunge, nikiwa seneta, nikiwa gavana, mambo yatakuwa mazuri. Kumbe hakikatul amri ni shari jambo kama lile. Tukiangalia katika dua mara nyingi kwamba mwanadamu yeye apenda kujiombea mazuri, lakini ni kweli wewe lile jambo walijua hakika ni zuri kwako wewe? Henda ukakosea ukaona hili ni zuri na kumbe si zuri kwako wewe.
Sisi tukubaliana hakuna asiyojipendelea mazuri, hakuna. Lakini yua yakini, kuwa na uhakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukujibu wewe hukujibu kwa kukupa lilokuwa zuri zaidi kwako wewe. Lidhalika takunu ijabatu rabbika ila duaika hiya an yamnaa ijabati da'watika in kana la tusadifu alkhaira binisbati laka. Saa ingine henda Mwenyezi Mungu asikujibu lile ulitakalo kwa kuwa khairi ni usilipate. Kwa hiyo yatakiwa tufahamu sana, wakati wewe usipojibiwa lile ulitakalo wewe, kama ulivyotaka, kama ulivyotarajia, si maana Mwenyezi Mungu hakukujibu wewe ukanena mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hakukujibu. La, lakini elewa, kuwa na uhakika na haya maelezo nitakayokuelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujibu, lakini amekuepushia kile alikuwa wewe wakitaka kwa ujinga wako na ukosefu wako wa elimu wa uhakika lile uliombalo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akwambia mimi nitakujibu dua yako, lakini mimi nitakupa kheri, na kheri ambayo kwamba mimi nitakao kukupa ni kheri ya zaidi ya ile kheri ulikuwa ukiitarajia wewe. Kwa hiyo saa nyingine ni katika kheri kutojibiwa ile kheri ambayo kwamba ulikuwa waiona wewe ni kheri. Saa nyingine ni katika kheri kutojibiwa katika dua ulioiomba katika ile kheri alikuwa umeiona wewe ni kheri. Nitakupa mfano, walillahi almathalul ala. Nitakupa mfano. Saa ingine kijana chako aweza akakwambia, baba, mi leo nitaka ukija niletee bunduki, pistol, gunshot, nitaka uniletee, au niletee panga, au niletee kisu, knife. Wewe wampenda mtoto wako, tena wampenda sana. Yeye ule mtoto aona, na mimi nikiwa na bunduki, he, pengine ameona katika kuangalia kwake TV picha fulani, kijana na bunduki, wenzake wote wamuogopa skuli, akanena na mimi nikiwa nayo, watu wote watanitisha, watakuwa wakiniogopa. Ba, na mimi ukija leo niletee na mimi bunduki, ukipita mahala, ingia mahala fulani ninunulie bunduki uniletee. Yeye aona kuwa na bunduki ni kheri kwake yeye. Je, wewe wampenda ule mtoto, utamletea, utamwambia saashtari laka fima baad, nitakununulia mbeleni. Kwa nini usimnunulie sasa? Kwa sababu sasa si kheri ule mtoto kuwa na ile bunduki. Utakuwa kila usijali, nitakuletea, sijapata nafasi. Nini? Kwa sababu kule wewe kukataa kumnunulia ile bunduki ni kumhifadhia ule kijana maisha yake na kuhifadhia maisha ya wenzake, na ni kheri kwa ule mtoto wako. Kwa hiyo saa ingine Mwenyezi Mungu kutokujibu lile ulitakalo wewe ni kheri kwako wewe, lakini mimi na wewe hatulijui kwamba hili kheri nkutolipata kuliko kulipata. Kwa hiyo tunataka tuelewe siku zote kheri yakunu daiman ala miqdari alhikmati fi tanawuli alumuri, huwa ni kwa kiasi cha hikma katika kuyafanya yale mambo. Waweza wewe kunena mi bwana, mi nataka niwe shekhe bwana, pengine si kheri. Kheri ni uwe mwanafunzi siku zote. Ukiwa shekhe utaanza kuwa tapeli, ukiwa shekhe utaanza kudanganya watu, ukiwa shekhe utaanza kucreate matatizo haya na haya, wataka upewe, wataka usaidiwe, wataka ufanyiwe, wataka ufanye kadhaa. Bora wewe kwako bakia uwe mwanafunzi siku zote, kama vile wewe ulivyokuwa ukimkataza ule mwanao kisu au bunduki au ile pistol, liannaka, kwa sababu wewe umejua huyu kijana kwa hali hii ya iliyo hastahiki wakati kama hunu kupewa hii bunduki, aweza kujiudhi yeye, aweza kumuudhi mwingine. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu akujua zaidi kwamba hili kukupa wewe halistahiki. Kwa hiyo tunataka tuelewe hadhi yetu katika dua. Hatujibiwi kwa sababu wewe ati umechoka kuomba sana, Mwenyezi Mungu akanena mpeni tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wayad'u al-insana bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Henda mwanadamu akajiombea bishari, duaahu bilkhairi, dua kwa kheri, kumbe kwake yeye ikawa ni shari. Na ndio kaona katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia saurikum ayati fala tastajilun, msiwe na haraka, mimi nitawaonesha utendakazi wangu. Naona muda tumekwenda. Hii aya ina utamu, tukiijua hii aya utamu wake na uzuri wake na umuhimu wake na maana yake na siri iliyomo ndani hii aya, hatutochoka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutochoka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa, na tutakuwa daiman siku zote twapenda kumuomba Mwenyezi Mungu, wala hatutokata tamaa, wala hatutonena, hatutofikiwa kuweza kuzungumza kwamba da'autu falam yustajaba li, nimeomba sikujibiwa. Tukizijua zile aina za ijaba, namna gani mtu hujibiwa, kuna kujibiwa kwa njia hii, njia hii, njia hii, njia hii. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituweka hai siku za mbeleni, sidhani kama Jumapili ijayo tutakuwa na darasa insha Allah, kwa ajili pengine nitakuwa safari na pengine natarajia sana pengine wiki hii na wiki hiyo tutastop pengine darasa insha Allah Taala, tutawajulisha ni lini insha Allah. Kabla Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.